Watu waombewe dua, na wakiombewa dua watu watapona. Mimi hivi sasa ndani ya wiki nimetoa ofa usiku wa Jumapili na usiku wa Alhamisi nafanya dua kubwa sana. Watu wengi wanasema dua kubwa, dua kubwa, lakini hiyo dua kubwa ina maana gani? Dua kubwa, dua ifuate sunna, ifuate taratibu, ifuate ilmu, ifuate ujuzi, ibakie kadari yake Allah subhanahu wa ta'ala. Unapompromise mtu kuomba Mungu, ujue huyo ana matatizo huyo. Usimuone mtu anapenda kuja kulala kwako, kushinda kwako, ana matatizo. Haya, sasa dua ni kueleze namna zinavyofanyika na sehemu ambayo tunafanya dua, na huu ni mwaka, ni miaka sasa. Dua chakula cha roho, dua ni mafanikio, dua ni silaha. Waislamu jitahidini sana kufanya dua, kufanya dua. Matendo kwenda mbinguni yanajibiwa mara tatu au hupandishwa mara tatu: yaumia, usubuia wa sanawia. Dua kwenda mbinguni haziendi kila saa, ila kuna muda maalumu kwa siku, yaumul ithnain wa yaumul khamis. Kwa siku ni baada alfajiri, kabla alfajiri na baada alasri. Hizi ni nyakati turfau amalul ibad, zinapanda dua, zinapanda kheri, malalamishi, kheri zako zinakwenda mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Hizi nyakati mbili hizi zina siri, usikose kuomba dua thuluthi ya mwisho. Nabii Allah Daudi alikuwa akiamka hii thuluthi ya mwisho hii kuelekea alfajiri, ile ni bora kweli kweli, pale dua zinaenda. Ukisha sala asri, shekhe wangu, ukisubiri jua likiwa linazama, halijazama bado, ule ni muda wa kufanya adhkar. Ayuha alladhina amanu dhkuru llaha dhikran wasabbihuhu bukuratan asila, ndo zenyewe hizo, bilashi wal ibkari, ndo hizo hizo nyakati hizo ni nyakati hata wale malaika wanabadilishana shift, waliokuwa mchana wanaondoka alasiri, wanaingia alfajiri, vitu kama hivyo. Hizi ni nyakati kwa wale waombaji dua ili kusend message haraka hizo nyakati. Lakini asubuhi ya kiwiki, yauma al-ithnaini, siku ya Jumatatu. Hii Jumatatu ni kubwa sana Sheikh. Kwanza ndio siku iliyoshuka Qur'ani, iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa. Lakini pia ndio siku aliozaliwa Mtume Muhammad, nur. Lakini ndio siku ikrama liwiladati nabii, hata yule mfalme Abraha aliangamizwa siku hiyo. Sawa eh? Tukio lipo katika Suratul Fil. Lakini pia hiyo siku ya Jumatatu ndio siku aliotumilizwa rasmi Mtume Muhammad. Kwa hiyo siku ya Jumatatu mbingu iko open. Sawa eh? Kheri zinapanda. Na siku ya Alhamisi vivyo hivyo. Sawa, hiyo ya mwaka tuiache, tutaikutia upo katika mwezi wa nini ule wa Shaabani, sawa eh? Haya. Sasa utakuta kila siku mimi napenda kufanya dua, ibada hizi za usiku, lakini kwa ajili ya kualika watu wenye matatizo mbalimbali kwa ibada ya usiku ni hizi siku mbili hizi. Kwa hiyo nakwambia ukija kufanya ruqya kwa Sheikh Othman usikose hizi siku mbili. Haya, dua inafanywa namna gani sasa? Dua inafanywa hivi, nisikilizeni kwa umakini sana. Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu kahimiza tumuombe kwa majina yake. Sheikh Makiri, wewe Qur'ani umepita pita mwalimu, kuna ile maneno waqala alladhi indahu ilmun min alkitab, sawa, ana atika bihi, sawa, mimi nitakileta. Jini alisema kabla an taquma min makamika, lakini huyu alisema kabla an yartadda ilaika tarfuka, sawa eh? Ina maana binadamu anaitwa Asaf bin Barkhia, Allah amempa elimu, wanasema alikuwa analo jina la Allah, ismullahi a'dham. Nasikia Sheikh, Baadhi wanasema yule jini kumwambia Nabii Allah Suleimani, nikilete kile kiti hapa kwa haraka. Akasema yule ambaye Mungu kampa elimu, mimi nitaleta zaidi ya jini. Baadhi wanasema alikuwa ni Jibril, lakini baadhi wanasema alikuwa ni Asaf bin Barkhia mwanadamu, lakini Allah amempa elimu ya kitabu na elimu yake alikuwa ana jina la Allah. Nisikilize kwa umakini sana, analijua ambalo jina hili ni zito, akilitumia chochote Allah anakusahilishia. Huyu bwana kweli alipiga karama zake, kile kiti kikaja. Sasa walillahi asmaul husna, Mungu hana jina moja, ana sifa nyingi. Sasa muombeni kwa sifa zile. Kuna kile kijitabu Wasilatu Shafi kimekuja kwa sura ya kishairi, lakini ndani zake mna sifa za Mwenyezi Mungu. Allahu ya Rahmanu ya Rahim, Allahu ya hivyo. Sasa kwanza tunaanza kusoma Wasilatu Shafi, na ile Wasilatu Shafi ukifungua huku mwanzo huku kumeandikwa Kiarabu cha Kiswahili kwamba mtu mwenye kutaka kuhama nyumba, kupata baraka au kuondosha shari au kutaka baraka za biashara ni mujarabu kabisa. Wameandika kabisa ya Kiarabu lakini Kiswahili. Basi huku kile kitabu kimeelezwa, na nikwambie tu ni ikhlasi, yale majina ya Allah na ile ni dua kubwa sana. Basi kuna watu wengi hutengeneza mambo yao kwa kipengele kile tu cha kitabu kile. Kwa kitabu kile mambo hupita. Basi inaanza Wasilatu Shafi. Ikishamaliza Wasilatu Shafi, inafuatia adhkari hizi hapa. Adhkari ya mwanzo tunaanza kwanza kuisafisha nafsi yetu kwa Allah. Astaghfirullah azim wa atubu ilaik, astaghfirullah azim wa atubu ilaik, astaghfirullah azim wa atubu ilaik. Hii inafanywa mara 100. Kisha ikishafanywa mara 100 unafuatisha na uradi, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah, mara 100 nayo. Kisha ikishatoka hapo tunakuja uradi wa pili tena. Uradi wa pili huu pia ni istighfar muhimu sana. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim. Hii yenyewe hii nayo inafanywa mara 100, na ndio ilivyokuja katika hadithi, kufutiwa dhambi zote, na ni maneno anayoyapenda Allah. Kishaifanyia mara 100, tunamtaja tena Allah, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah, mara 100. Kisha adhkari ya tatu inayofuatia nayo kubwa zaidi, hii mtu mwenye mashetani hii kuitamka habari zake nzito, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii inafanywa mara 100, unapata hirsi, unakingwa na shetani kutwa nzima na madhambi yako hayabaki hata mara moja. Imekuja katika hadithi ya Mtume. Hii inafanywa mara 100 usiku huo. Kwanza ni usiku, afu inafanywa. Kisha ukishamaliza unambembeleza Allah, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah. Kisha baada ya kufanywa hivyo, adhkari ya tatu nayo muhimu sana, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim, mara 100. Ukishamaliza ajibu ya Allah, ajibu ya Allah. Kisha ukishamaliza hapo unaongeza adhkari nyingine tena. Adhkari inayofuatia inasema hivi: subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hii nayo mara 100. Baada ya mara 100 hiyo unaendelea ajibu ya Allah, ajibu ya Allah. Kisha baada ya hapo, bila shaka kwa ahadi za Mtume sallallahu huna dhambi. Unajua kinachozuilia watu kufanikiwa ni madhambi. Kwa hiyo hapo utakuwa msafi, ushatubu, ushamlilia Allah. Na wakati unafanya kila tasbihi moja itakiwa iwe na sifa hizi tatu. Tafakkur kwanza iwe na tawaju tama na tafakkur wa tadabbur. Yani kitu kikipatikana sifa hizi unapata daraja la ihsan, kaannaka ta'budullah kaannaka tarahu. Sifa ya mwanzo tawaju tama, uelekee kibla, uwe na udhu, alafu ukae mkao wa kuhitaji. Ukae mkao wa kuhitaji. Hapa sijui shekhe nikuoneshe, lakini ni ibada hii, wala sichoki, nitakuonesheni. Marake watu ukienda Sheikh Kalamu, siku moja mimi Nilikuwa niko Muza nashughulika na spare, basi siku moja nikatumwa kwenye kampuni moja ya Scania. Sasa nilipofika pale kuna benchi lao ofisini. Nilipofika sinkakaa hivi nikaweka tu rijlan ala rijl. Nilipofika pale nikafunga nne pale. Pale ofisini alafu nikaeka. Alikuja bosi mmoja Muhindi lakini alinisaidia. Unajua alisemaje? We! Hujaelekezwa unakwenda kwenye ofisi za watu, kaa vizuri. Basi umeelewa vizuri? Huwezi kuingia pahala unakaa hovyo. Ofisi za watu tu. Mimi mtu tu akija kwangu, umeshafahamu vizuri. Akikaa bila ya adabu spendi. Unakuta mtu anakaa, umeona bwana, mguu kaunyosha hivi. Akiongea, Sheikh niambie, nimechoka mwanangu, hatari. Sasa wewe ndio unakaaje hivi bwana? Kaa vizuri kwa izza na heshima. Sasa mbele ya Mwenyezi Mungu unakaaje? Angalia alivyokuwa akikaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa naongeza sauti ili maiki zinisikie. Nataka tufanikiwe wote. Nataka tufanikiwe wote. Dua hizi si mchezo. Sawa eh? Kuna mkao wa iftirash, kuna mkao wa tarabbu, kuna mkao wa kuhitaji. Huu mkao wa kuhitaji, Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi anakuja kudarsishwa na Sayyidina Jibril ndo alikuwa akikaa mkao wa kuhitaji. Sasa pia ukimwomba Allah, kaa mkao huu wa kuhitaji. Mkao wa mwanzo, si unaona hata kula kuna mikao yake. Huu mkao huu wenyewe wanasema ni mkao wa kishehe, huu mkao wa mabosi, washapata elimu wao wanakaa hivi. Sasa na wewe huwezi kukaa hivi, japo si makosa, unamuomba Mungu, umekaa bado ukistarehe starehe bwana. Sawa eh? Kwenye tadhiyati, kwenye mihanga ndo mambo hufunguka. Kwa hiyo mkao wa kuhitaji ni huu. Yaani hata kama upo katika halka ya ilmu, ukikaa mkao huo wa kuhitaji, wewe ndio utafanikiwa. Kuna adabu, sisemi kwa ubaya. Mfano eti mtu kaja namfanyia dua namuombea, kwa sababu hajalelewa, hajapata zile tarbia za kiilmu, huyo ninayemwombea dua ndio kanyosha miguu namna hii. Ameshafahamu vizuri? Hapana. Shekhe Muhammad Ayub rahmatullahi alayhi, sawa eh? Wakati mwisho mwisho wa uzee wake tunahadithiwa na mashekhe zetu, aliambiwa sasa, shekhe, wewe unakufa, unatuachia nani hapa kuja kuendeleza ilmu? Nani unatuachia? Akasema mrithi wangu, wacha nitamuita. Sawa eh? Anamuita sasa, Saimu Gao, njoo bwana, soma hapa mfano. Basi pale alipo pana matope tope pale, pana matope tope. Basi akija pale Sheikh Saimu sasa anakunja kunja kanzu, sawa, alafu anakaa kaa vile. Shekhe, haya, ambia fungua kitabu usome. Hiyo mimi babu Maja anamsomesha kidogo, nenda. Kumbe shekhe anampima, anataka kutoa hii hapa, akaenda zake. Mwingine nani? Sheikh Abdallah, njoo soma. Yeye Abdallah alipofika kabisa, utanitakaje hapa? Katafuta kilago kabisa. Abdallah naye mbwembwe. Hapa unaweza ukachafuka hapa. Ndio anakaa. Ambia nenda. Lakini mwamba mmoja simtaji jina, yeye akaambiwa, haya njoo na wewe soma. Mimi mkaitwa na shekhe, yeye alipofika tukakaa kabisa pale kwenye matope. Watu ambia haya nenda baba. Shekhe akasema wewe ndo mrithi. Umeelewa kidogo? Wewe ndo mrithi. Sasa kwa Mungu nako unaombaje ombaje? Eh? Basi pia mkao wa kuhitaji, Mtume salama alikuwa akisomeshwa na Jibril mkao huu, na ndo mkao sahihi wa dua, japo unauma. Japo unauma hivi. Angalia hii. Huu Mtume alikuwa akiweka viganja vyake ili apate kupokea Mtume wa Allah, apokee maono ya Mola wake Allah hivi. Huu ni mkao wa dua. Na umeshaona mkao wa dua huu, kaa hivi muombe Allah sasa, uone kama Allah kupi. Ni inategemea ile engo uliojiweka, umejiwekaje? Unajibembelezaje kwa Allah? Wewe unakuja kuomba kwa Allah kama una shida. Wewe hujui unasikiliziwa kwanza.
Umeelewa? Juzi bwana kuna kitu niliomba serikalini. Juzi nilitembelea pale serikalini. Nilipofika pale nilifurahi sana, Mungu aibariki serikali hii. Ikaniambia kwa kweli bwana ustadhi, watu wengi maombi wamefeli, lakini wewe umepata. Na katika watu ambao sikutegemea kupewa, pengine mimi muonekano wangu, makanzu na nini, ikabidi niulize kwa nini nimepewa. Wamenionea huruma, alivyoambia hapana, kwanza unajiamini, alafu umejua kujielezea. Umeshafahamu vizuri, alafu umeingia kwa unyenyekevu. Tukasema huyu anafaa kupewa. Yule bwana akanitilia tiki, nikasema alhamdulillah. Niliweka dini mbele, si tushaenda dawa, tumejifunga misikitini miezi 4 siku 40 unajifunga, unafundishwa adabu za kumtambua Allah. Ndio maana nasema ukimpata Allah umepata kila kitu. Kwa hiyo ukiwa umeweza kudili na Allah, viumbe utaweza navyo kwa urahisi. Kwa hiyo sasa unakaa mkao ule wa kuhitaji usiku huo, kisha ni kuongezea la ziada katika kuomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda kuswali sala ya istisqa, kuomba mvua, alikuwa akichukua zile nguo zake kongwe, alikuwa mutakhashian mutawadhian, mnyenyekevu, mnyonge, dhaifu. Zile nguo zilizochanika chanika zile ndo alikuwa akiingia msituni na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na wewe unapomsogelea Allah pale, jisogeze kwa unyonge. Sheikh Nasoro, ile kanzu yako unaoiona hii haina maana, kama chafuchafu hii nyonge nyonge, basi ndo jisogeze pale kwa Allah. Yani tafuta njia za kuoniwa huruma na Allah. Sasa ukifanya hizo adhkari nilizokueleza hizo, unaendeleza na adhkari nyingine ifuatayo, na hii ni ya sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaanza ile sala original, unaifanya mara 100. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hii unaifanya mara 100. Ukimaliza unaenda na salatu naria. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin laka. Mara 100, usichoke. Ndo kuomba. Na huku kuomba huku hakufanani na muendesha kokoteni. Huku ni rahisi zaidi, mdomo tu. Kisha njoo na sala nyingine hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nzuri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha. Mara 100. Kisha lete sala hii fupi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Allahumma. Sasa hii kukamilishie kama 2000 kitu kama hicho, au 1000 ikukamilishie. Ukishamaliza kwa uchungu, anza kusema na kwa hisia, ajibu ya Allah. Na mpaka nimekuonesha hichi kikao, lengo langu lilikuwa nakuambia kila unachokifanya kimoja hapa, usiruhusu akili yako, sawa, kwamba subhanallah unaoitaja mawazo yapo kiwalani, yapo kwa mkeo. Nimekuambia kila kimoja kiwe na sifa tatu. Cha mwanzo, tawaju tama, kuwa makini katika lile jambo. Funga mawazo yako, funga fikira zako. Yule anaendesha kokoteni tu itakiwa awe na tawaju tama, awe makini. Asipokuwa makini atagonga magari ya watu bwana. Anaendesha bodaboda itakiwa awe makini. Sasa ili bodaboda ili basi itakiwa uwe na tawaju, fikra zako zote ziwe pale. Tena unaambiwa bwana, kama una mawazo ya stress yako usituendeshee gari bwana. Maana ukiendesha kitu wewe umegombana na mkeo nini wewe? Tulia. Sasa ndio usembuse jambo la kuomba mafanikio kwa Allah. Ndio uwe na akili nyingi nyingi, unawaza Yanga na Simba au unafikiri utaitikiwa. Mwenyezi Mungu taratibu yake haiko hivyo, hajibu dua za moyo ulioghafilika abadan.
Mara nyingine mnaweza mkasema haya mambo kama feki, make wenzenu wamejibiwa kwa haya haya, hizi rakaa mbili zimefanya makubwa, tunaziendea ovyo, hazina roho. Hivi unajua ndani ya sala Allahu akbar, cha mwanzo ihtidharul qalbi, moyo kuwa hai. Unawaza pale, mara ya kwanza unasamehewa, mara ya pili, mara ya tatu. Sasa hiyo yako hiyo swala yenyewe itakiwa roho, ibada yoyote roho. Kwa hiyo jambo la mwanzo tawaju, na ukiwa kwenye tawaju sharti uwe na udhu. Ukiwa katika tawaju sharti uelekee kibla. Ukiwa katika tawaju sharti ukae mkao wa kuhitaji. Hayo nishamaliza hayo. Maanake mimi napata ripoti, shekhe, hiyo adhkari mimi mara 2000 mara 3000 naona mambo yanazidi kuwa magumu. Sasa umejiwekaje? Na kati Mungu anavitafuta vikao kama hivi, wako malaika special yaltamisuna hilaku dhikr, wanatafuta vikao hivi malaika, na wakiviona huitana halumu ila hajatikum, njoeni. Lakini dhikri yenyewe siku moja bwana, masikia Sheikh Abdallah, kuna mtu mmoja alikuwa anafanya adhkari zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unajua zile adhkari zile za kutafuna, unajua zile. Sayyidina Ali akamwambia, ish tafali ya habibi, unafanya nini? Ambia adhkurullah. Asema astaghfirullah. Sawa, namtaka msamaha Allah. Unajua alimwambiaje? Ambia hakadha istighfar yahtaju istighfar. Hiyo istighfar yenyewe itakiwa iombewe msamaha. Angalia bwana. Kwa hiyo kitu cha mwanzo tawaju. Kitu cha pili ni tafakkur. Tafakkur lazima ipatikane. Yaani ukisema subhanallah lazima upate tafakuri, kweli Mwenyezi Mungu ametakasika na kila uzembe na kila upungufu na kila kushindwa. Yaani ukisema ile Allahu Akbar unamaanisha saa watadabbur na mazingatio ndani yake. Hivi vitu vikipatikana, ibada yoyote utaje kidogo tu, nzito hiyo, nzito sana hiyo. Haya sasa, ukishaifanya hili mara 1000, sawa salatu ala nabii. Sasa hapo umejikurubishia kheri, naomba uanze kuomba sasa. Chukua suratu Yasini, unaanza maombi sasa. Ile suratu Yasini soma bismillahir rahmanir rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim. Kwanza anayesoma Yasini mwanzo wa mchana, shida zake za kutwa Allah anamsaidia. Pata mtu akuitikie kwa majina mazito haya ya Allah, ambayo mtu motoni atamuita Allah kwa majina haya, Allah atamkhafifishia. Ya Hannanu ya Mannanu ya Fattah, ya Hannanu ya Mannanu ya Fattah. Majina haya shekhe, itakuwa watu wameingia motoni pale, sawa eh? Kisha makafiri wameingia na Waislamu, kisha wale makafiri watafanyia istizai hawa kwamba hasa nyie kwa Waislamu kwenu kumesaidia nini? Mbona wote tuko huku jikoni? Basi yule Muislamu akishaanza kusimangwa tu inamjia hisia, anaanza ya Hannanu ya Mannanu ya Hannanu ya Mannanu, anakuja Allah mwenyewe. Lakini asokuwa Muislamu akijaribu, inatoka sauti ya mbwa na nguruwe, inakuja sauti ya Allah inajibu kuliko, inaangamiza kuliko ule moto. Sasa ya Hannanu ya Mannanu, mwenzio yuko motoni anakuja kutolewa, wewe hauko motoni, uko Hannanu ya Fatah. Kisha ukishamaliza ukifika sehemu mbili katika Yasini, salamu qawlan min rabbir rahim, pale Yasini ndo hufanya kazi kweli kweli pale, pasome mara kadhaa, hata mara 10, pana siri. Kisha neno la mwisho, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hili neno hili ndo uumbaji. Ile tafakur na tadabbur na tawaju zidisha, alafu ulete hisia ya mambo yako kwamba lile jambo langu limekwama, sasa kun fayakun. Hizo ndo siri hizi, zungumza na Mungu. Ukishamaliza hapo sasa simama. Ukisimama sali raka zako mbili, salatul haja, sawa eh? Soma zile sura zetu maarufu, kul ya ayyuhal kafiruna, kul huwallahu, toa salamu. Ukishatoa salamu, omba dua hii mara tatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiipenda sana, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Baada ya kumsalia Mtume mwanzo, isome mara tatu, sema alhamdulillah. Ukishasema alhamdulillah, sujudu ardhini, Ukishasujudu ardhini, omba maombi, dua zote zile maathura zilizotajwa ulizozihifadhi, sijui rabbanati na zote zile zisome, hasa hasa walizoziomba manabii. Soma sana dua aloiomba Nabii Zakaria, soma sana dua aloiomba Nabii Allahi Musa, Nabii Allahi Salehe. Kila mtume kaomba sana. Omba na pale usitoke hivi hivi, toa machozi, na ukishamaliza tia na maneno ya lugha yako iliyokuwa nyepesi. Kama ni Kizungu basi tia uzungu, kwa sababu hauko ndani ya sala. Inna hadhihi sala, Mtume asema la tuslah min kalami nnas innaha bitasbihi watahlili watakbiri. Hii sala huruhusi maneno mengi mengi ya kawaida, takiwa maneno ya kitaalamu. Zamani kabla haikuja aya inasema waqumu lillahi kanitina, asema tulikuwa tukizungumzishana ndani ya sala tu, mtu unaongea tu, bwana vipi makili, tukimaliza kuswali unaenda wapi? Basi hivyo shuka aya hii, nuhiyina anil kalam wa umirna anisukutu, tukakatazwa kusema, tukaamrishwa kunyamaza. Na kabla ya hapo hata mtume mwenyewe ilikuwa zamani ya kisali anaangalia angalia juu, pengine wahai utashuka kwenye sala. Hivyo kuja aya hii, basi akawa ametulia pale macho, na si akatukataza kuangalia juu, asema watu watakuja kuwa vipofu, pia upofu unakuja kuangalia juu ndani ya sala hivi, mtume kasema. Sasa kupitia jambo hili nimalize kwa kusema sasa pale, kwa sababu ulishatoka ndani ya sala, omba maneno, panga maneno mzee wangu. Tatizo hatujui kuomba maneno ya hisia, yani ongea na Allah kwanza. Allah anataka umsumbulie. Panga maneno yenye athari. Allahumma inna da'unaka kama amartana, Mola wetu tunakuomba kama ulivyotuamrisha, basi fastajib lana kama wa'adtana, hebu tujibu kama vile ulivyotuahidi. Hakika wewe huendi kinyume na ahadi. Ikiwa hawatarajii kujibiwa dua ila wacha Mungu kweli kweli peke yao. Faman dha alladhi yarhamu almujrim, mzinzi, mlevi, mshirikina, mwenye madhambi kama mimi, Mungu wangu ni wa sampuli gani? Nimuombe nani mimi? Basi ninachokuomba hivi sasa nimekuelekea, fala taruddanni khaibatain, usinirudishe mikono mitupu. Umesema tukuombe, umesema tukuombe, fungua milango ya mbingu, maombi yanakuja. Hatumuombi Ibilisi, so ni adui yako, na kuomba we Mola wanyonge na wakarimu, ya Arhamar Rahimin. Usiache kunikubalia dua zangu leo, kwa sababu mimi nina madhambi. Basi ninachotambua msamaha wako ni mpana kuliko madhambi niliyotenda, huku machozi yanakutoka. Allah anapenda kuona machozi yanayomhuzuni. Wewe embu angalia, kila unayemwendea kumkopa upewi. Mara nyingine una kesi, mara nyingine una vitoto, kuna kitu kinachouma hicho, hujui kumrithia mkeo, hasa watoto wanataka kula kwa wakati, unashindwa. Sasa huyu ndo wa kumlilia na ushadhalilishwa sana, make kila mtu akuja, yule mzee anaomba yule. Kuomba si watu hawapendi. Sasa kamlilie huyu. Kwanza kumlilia Mungu si aibu, bali ni fahari. Narudia tena, hao waja wema mnaowaona wamelia sana kwa ajili ya Mungu. Na ninarudia tena kusema, yuko mpagazi mmoja mpaka alikuwa na nywele chafu, sawa, mjakazi huyu alimlilia Allah mpaka jicho lake moja likapasuka. Akakatazwa asilie, la sivyo la pili litapasuka. Akasema kama jicho alimlilia Allah lina faida gani? Kama ni kwa ajili ya Allah wacha lipasuke na la pili. Mcha Mungu mmoja ametengeneza mfereji wa machozi miaka 60 mfululizo, alilia kwa hamu na shauku ya Allah. Kwa hiyo lazima ulie. Mabwana wakubwa wote wamelia. Nitajie mtume mmoja tu ambaye hajawahi kutoa machozi kwa ajili ya Mungu. Wewe na umri huo hujawahi kulia hasa. Unalizwa na mapenzi, una hata haya. Unalizwa na madeni, lizwa na Mola wako. Kamlilie. Unajua dua zinabadilisha maamuzi ya Mungu. Yaani unaweza ukaomba kitu hujapangiwa, lakini ile huruma uliojitilisha na kugaragara, si kawaida ya Allah kurudisha watu mikono mitupu. Nasema hivi, kauli hii atakayeipata na aipate. Kwa hesabu zangu nina kama mwaka wa 20, kazi zangu ni hizi dua. Lakini kila ninavyoomba wallahi zinanitia matumaini, naendelea kuomba. Kwa huu mwaka wa 20 ningekuwa naona Mungu mwenyewe hata haitikii, Ningekuwa nishakata tamaa mimi wa mwanzo, ila ninavyojifanyia mahesabu kila nikizidi kuomba na kuwashawishi wenzangu waombe, naona wallahi afadhali ya leo kuliko jana. Kila siku napiga hatua. Ndio maana napenda sana kuhamasisha watu waombe, na watu wasifanye maskhara na masala ya dua. Hakuna shortcut. Shortcut ni hii. Hii ndio shortcut ya maisha kabisa. Tujifunze kuomba. Kuomba, na ndio ucha Mungu uko hapo. Kwa hiyo mwambie Allah, naomba unisamehe. Lakini pia usiache kunijibia dua zangu kwa sababu umenikasirikia. Mwambie huruma zako zimeshinda hasira zako. Ya Rabbi, niangalie mja wangu, mja wako. Ninachokuomba Mola wangu, nisinyanyuke katika sijida hii au tusinyanyuke katika sijida hii. Kila yule ambaye ana madeni muondoshee, asokuwa na ndoa mpe ndoa, asokuwa na nyumba mpe nyumba, asokuwa na hiki. Alafu mlilie sana Allah, ya Rabbi, naomba uniitikie, ilinde imani yangu. Mwambie Allah maneno, ya Rabbi, wala mimi sikuombi pepo, mimi sina uwezo wa kukuomba pepo kwa udhaifu nilokuwa nao, lakini nakuambia tu mimi moto siuwezi. Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Lia, lia sana, ifikie hatua ulie. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia katika Bulughul Marami katika mlango wa sala, Mtume alilia kama chungu kinavyotokota ndani ya sala. Wanachuoni wasema ile haiharibu sala. Sasa huko ndani ya sijida lia sana pale, garagara sana, mlilie Mwenyezi Mungu, lia kweli kweli. Mi miongoni mwa siku ambazo nikiamka asubuhi, yani najiona niko bie sana, yani najiona niko wa tofauti, ikiwa usiku makesho nilipata kilio. Hii ni kheri kubwa sana ikumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi mwanijua, mimi nikiwa nasalisha watu, nikifikia ule muda wa kumlilia Allah, wala sioni haya hata na mwanangu kwamba baba leo kalia. Pengine wengine wanalia kwa sababu baba kalia. Pale najua mimi kama baba na mimi nina kiboko yangu, Allah yuko mbele yangu. Basi namuomba Allah kwa hisia yote. Amir al-Mu'minin Umar alikuwa akilia machozi anaingiza mpaka kwa ndevu humu, asema sehemu zenye machozi hazitogusa moto wa Jahannam. Unaona mchezo? Macho makavu hayafai. Na kutokulia ni ukithirishaji wa madhambi. Haya, tumalize sasa, maana nami nina maneno kama nini, dakika 20 hizo, hizo dakika 20 hizo. La mwisho kabisa, ukishamaliza hapo, kukicha asubuhi, amka na saumu. Hii ni sadaka kubwa, lakini si saumu peke yake. Si umetoka kuswali, chinja mnyama. Umekosa kosa kondoo, una uwezo wa ng'ombe, haya sawa Na yule mnyama toa kitu kizuri, sio unaambiwa huyu 150,000, nifanyieni shilingi 90 shehe wangu. Wewe unampa Allah, mpe kile hurufu mbaha mnono yule. Ili jambo la kuchinja habibi lilianzia mbali, na kila leo nachinja na watu hawajui kwa nini. Tena walionizunguka mara nyingine wajua labda anachinja kwa sababu kuna watu wametaka kuchinjiwa. Nabii Allah Ibrahim nakumbuka alikuwa anachinja mzee yule alayhi salam. Watu wakamwambia, si kwa sababu wewe mfugaji una wanyama bwana. Asema umuhimu wa kuchinja bwana, hata ngekuwa na mtoto sina cha kuchinja, ngemchinja. Mbea we sitasa we na mkeo mgumba bwana. Unajua uchungu wa mtoto, ajuaye uchungu wa mtoto mzazi, wewe umezaa. Watu wenye maneno mabaya, umezaa sitasa we na mkeo. Nabii Ibrahim asema msiseme hivyo bwana, mimi naongea kutoka moyoni. Hata ngepata mtoto uzeeni sina cha kuchinja, kwa ajili ya Mungu namchinja. Si unajua Mungu bwana naye humbipu kisha kupigia, kampa mtoto uzeeni hana cha kuchinja, jozi namjia, chinja huyo. Akataka kuchinja kweli, na Mwenyezi Mungu alimwambia ya Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, basi usichinje. Wafadainahu, tukamkomboa kwa kondoo mnono kutoka peponi.